Info Channel. Subscribe now.
Country Boy, Country Wizzy mwenye majina yake, inakuwaje bro?
Shwari.
Hongera kwanza kufanya show nzuri sana.
Asante sana, nashukuru.
Show ya kizazi sana.
Yeah.
Show ya kwanza Tigo Fiesta baada ya kutoa album.
Yeah. Hii ndio show yangu ya kwanza baada ya kutoa album. So najisikia vizuri. Nadhani Dar es Salaam tumeweka historia kubwa kwa sababu vibe ya watu na wingi wa watu. Sijawahi kuona crowd kubwa kama hii. Nadhani hii ni moja kati ya show yenye historia kubwa sana, uwanja mkubwa na tumeweza ku sold out, tunaweza kuona kuanzia juu hadi chini. So hii ni show yenye historia na tumeweza kufanya show kali. Unaweza kuona energy ilikuwa kubwa. Maandalizi ya show ambayo nimeifanya leo hii ni maandalizi tofauti katika show zangu ambazo nimewahi kufanya. Unaweza kuona nimeingia na group ya madancers wengi sana ambao na dance katika style za new school. Umeelewa? Sababu niliipa thamani, nimeona uthamini wa hii show, sababu ni show kubwa ambayo kwanza Clouds Media waliweza kutugea thamani kwamba tuna uwezo wa kujaza wenyewe bila hata wasanii wa international. So to me ni moja kati ya show yenye historia.
Hivi ulivyopanda kwenye stage ukaona crowd ya watu wengi sana, kichwani kwako ilikuja nini?
Cha kwanza, unajua kila mtu anapofanya kazi lazima umuombe Mungu wako kwamba nataka nifanye show kubwa, nataka niache historia. So historia haiwezi kutengenezwa na watu wachache, inabidi upate watu wengi ili wakahadithie wengine. So hii ndio maana nikasema ni moja kati ya show yenye alama kubwa sana kwangu. Ndio maana niliamua kuipanga hivi kwa sababu nilibelieve kwamba itatokea hivi. Though kwa Mungu kuna mawili, kuna kupata na kukosa pia, unaelewa? Lakini tunamshukuru Mungu ameweza kutugea kwa sababu nadhani ni siku nzuri, siku special, siku ya uhuru, na tunasherehekea miaka 20 ya Clouds FM na tunasherehekea vitu vingi. So tunashukuru Mungu. Yeah.
Kwanza umefanya show kubwa sana ambayo imejaza watu wengi sana. Hivi kuna siku unaweza ukapanga ukasema nasimama Country Boy peke yangu kujaza uwanja wa Taifa?
Yeah. Ndo ndoto zetu wasanii wote, na sio mimi peke yangu tu, watu wengi. And nadhani natamani kufanya hivyo, lakini tunaenda taratibu, hatua kwa hatua. Nadhani hizi platform ni hizo ambazo zinatujenga na kutupa upimo wetu kwamba tunafikia watu wangapi na kujulikana bei zetu iko wapi. So to me, mimi inanipa majibu kwamba tunaweza kufanya wenyewe, kwa sababu kama unaweza kuona tumeimbisha watu wote hawa. Hii ni crowd kubwa Tanzania nzima katika show zote ambazo zimewahi kufanyika. Hii ni crowd kubwa ambayo sijawahi kuiona na nimeweza kuimbisha watu. So to me naweza nikafanya, yeah.
Hongera kwanza umetoa album ambayo ni kali sana.
Yeah.
Albamu iko vipi sokoni? Inaendeleaje?
Mauzo ni mazuri so far, namshukuru Mungu. Downloads ni nyingi mpaka dakika hii imesikilizwa na watu zaidi ya milioni 2.5. Ni kitu kikubwa kwangu, ni historia, ni package nzuri. So kuanzia kesho itapatikana CDs. Kwa hiyo watu waendelee kunifollow katika page zangu za Instagram, nitawaambia CDs zinapatikana wapi.
Tumeona katika albamu yako nimesikiza kuna ngoma moja umeimba na Marioo.
Yeah.
Nyimbo ambayo umeimba hujasikia. Idea ilikuwaje mpaka ngoma kuimba?
Nilijisikia nataka niimbe kitu fulani tofauti. Na nilipoitengeneza nikamwambia Marioo, nataka uje uimbe katika nyimbo fulani ambayo nimeitengeneza, nadhani itakuwa fit. Ni muziki fulani hivi sweet, smooth fulani hivi kama R&B fulani, lakini ina vitu ambavyo Marioo anaweza kavimba vya kibongo flavor. So niliamua kwa sababu mimi napenda kufanya, sijaribu jaribu, naamini katika muziki, so naweza nikafanya kitu kizuri zaidi ya hicho.
Asante kwa time yako.
Yeah, big time.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.